Bingwa wa Olimpiki wa mbio za mita 100 Lamont Marcel Jacobs wa Italia amethibitisha kushiriki kwenye makala ya tatu ya mashindano ya Kipkeino Classic yatakayoandaliwa Jumamosi tarehe 7 mwezi huu uwanjani Kasarani. Jacobs, ambaye pia ni bingwa wa dunia wa mbio za mita 60, amejiunga na wanariadha wengine mashuhuri kwenye mbio hizo wakiwemo Ferdinand Omanyala wa Kenya anayeshikilia rekodi ya bara Afrika, Mike Rogers na Fred Kerley wa Marekani, hali kadhalika Jeet Leotlela na Sinesipho Dambile kutoka Afrika Kusini.
Mashindano ya mwaka huu ya Kipkeino Classic yataandaliwa mwishoni mwa juma lijalo, huku mkurugenzi wa mashindano hayo Barnaba Korir akisema kuwa mbio za mita 100 zitakuwa na wanariadha tisa kwa mara ya kwanza nchini Kenya. Makala ya mwaka huu yatawaruhusu mashabiki kuingia uwanjani kwa malipo ya shilingi 200 kila mmoja.
This is the third edition of Continental Tour. And of course, the most important thing also is that the spectators are allowed in the stadium. And like the previous two editions that have taken place, we were not able to do that because of COVID-19.
Korir aliongeza kusema kuwa chama cha riadha Kenya kinaendelea kufanya mazungumzo na shirikisho la riadha duniani ndiposa mkondo mmoja wa msururu wa Diamond League uandaliwe humo nchini na utakuwa wa pili barani Afrika baada ya ule wa Rabat nchini Morocco.
We have had a lot of athletes that have shown the interest. We have athletes from other countries. Some are Olympic champions, world champions, silver medals, bronze medals. We have all of them, especially the sprinters that have come.
Wanariadha watashiriki katika vitengo mbalimbali vikiwamo urushaji sagai, kuruka umbali, mbio za mita 3,000 kuruka viunzi na kidimbwi cha maji wanaume na wanawake, mbio za mita 200 kwa wanaume na wanawake na mbio za mita 100 wanaume.
This year, we're having some new athletes also who are not there. They have confirmed last night, and one of the top athletes that have already confirmed for the event is the Olympic champion in 100 meters, none other than Lamont Marcel Jacobs from Italy.
Mkondo huo wa Kenya utakuwa watatu kwenye msururu wa dunia ukifuata ule wa Bermuda ulioandaliwa tarehe 9 mwezi Aprili na ule wa Marekani tarehe 16 mwezi Aprili. Nikiripotia spoti, mimi ni Nora Mwangi.